Jina la Bwana libarikiwe. Leo ikiwa ni siku nyingine ya pili ya maombi, na wiki iliyopita siku ya Jumatano nilifanya maombezi kwa habari ya mtego wa kwanza wa adui, na leo nataka tuendelee kipengele cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaenda kushughulika na namna yote ya uchawi uliofanyika kwa njia ya maneno. Maneno na matamko. Uchawi uliofanyika kwa njia ya maneno na matamko. Katika ulimwengu wa roho, wachawi wanajua sana nguvu ya maneno. Ndio maana sisi wa Kristo inatakiwa tufanye sana declaration. Tujue sana namna ya kujitamkia. Kwa sababu maneno yoyote yanapoongelewa na mtu mwenye nguvu katika ulimwengu wa roho yanakuwa. Kama mtumishi akitamka katika ulimwengu wa roho juu ya wewe kubarikiwa na ukabarikiwa, manake hiyo ni formula tu. Ndio maana pia mtu mbaya, mchawi, ana uwezo wa kutamka mabaya ya kutokea katika ulimwengu wa roho, na akiyatamka yanakuwa na yanathibitika. Ndio maana leo tutadili na hicho kipengele cha pili, na tutategua kila mtego ambao yamkini ulishatunasa au yamkini bado unasubiria wakati. Lakini ushirikina wowote, uchawi wowote uliofanyika kwa njia ya maneno ukahusisha jina lako, leo hii Mungu akufungue. Kuna binti mmoja Mungu alimpa uwezo mkubwa sana wa akili. Kwa alipoajiriwa akaingia katikati ya kundi la wahasibu waliokuwa wanafanya nao kazi. Hao wahasibu wenzake walipomuona, especially yule aliyekuwa mkuu kwao, akaona kabisa kuna hatari ya yeye kupoteza kiti chake, kwa sababu yule binti alikuwa anapata sana kibali, lakini kazi zake zilikuwa hazikosolewi tofauti na wengine wote. Kwa hiyo ikawa imefikia kipindi mabosi wao, ili wasipate shida, wanarecommend moja kwa moja hii kazi afanye mtu fulani, wakati kuna watu ambao ni masinia kwenye kile kitengo. Kwa hiyo ukawa umetokea kama wivu, wakijua kabisa kwamba kiti chake yule ambaye alikuwa kiongozi kinaenda kupotea. Kwa hiyo akaenda kwa mganga wa kienyeji. Alipoenda kwa mganga wa kienyeji, akaambiwa anunue wavu, aende na wavu. Kwa alipoenda na wavu, akaukunja ule wavu ukawa kama sufuria. Walipoukunja ule wavu kuwa kama sufuria, pembeni huku wakaandika majina matatu ya yule binti. Alafu yule mganga akamwambia, chukua mchanga, mwagia juu ya huo wavu, alafu sema, chochote ambacho kitapita mikononi mwako hakitakaa.
Walipochukua ule mchanga akamwaga juu ya ule wavu, kwa sababu wavu ni matundu makubwa, ule mchanga ulikuwa unamwagika tu, na ule wavu ulikuwa umeuandika jina lake. Kwa hiyo akimwaga mchanga, yule mtu anasema, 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 anasema. Baadaye akaondoka kwa yule mganga, akamwambia tayari imeshakuwa. Baada ya kufanya hilo tukio, ghafla binti akawa anaingiza hasara kwenye kila anachokifanya. Kila anachokifanya anaingiza hasara. Alikuwa akitoka kazini anaenda kusimamia supermarket ya babake, kwa anafanya mahesabu pale na kila kitu. Ilifika kipindi babake akawa anamuona yule mtoto ni tatizo, kwa sababu kila mtoto akija pale hela ndo zinapotea. Akiamua mtoto asije kukagua hizo hesabu na kufanya hizo kitu, hakuna shoti inayotokea. Lakini akija mtoto shida inatokea. Kazini napo kukawa hakueleweki. Kapata tuhuma wakamsimamisha kazi. Lakini katika ulimwengu wa roho kilichofanyika ni matamko yaliyotamkwa kwenye jina, na kile kitu kilifanyika huko wala yeye hakuwepo, lakini kikashika maisha yake. Tunakuja kuomba baada ya mapepo kuzidiwa ndio yanatoboa hiyo siri. Kwa hiyo ikabidi tutegue huo mtego. Kuna watu ambao hawajui pia kwa nini vitu vimeganda kwa muda mrefu, kwa nini vitu haviendi, kwa nini vitu havifanikiwi. Na inawezekana nyuma ya pazia kuna kitu cha kiroho kimefanyika. Ndio maana leo tunataka kuclear. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutakuwa tuna muda mwingi sana wa kuomba. Amen. Na Roho Mtakatifu atapita, ataanza kutufungua kwenye kila eneo ambapo majina yetu yalitamkiwa chochote. Kuna wengine sio ushirikina tu, kuna watu walikosana nao alafu wakatamka na wana nguvu katika ulimwengu wa roho, akasema wewe hutakuja kuolewa. Ukambishia ukasema nitaolewa hata tuone. Na mpaka leo unaona. Lakini as long as uko hospitali, tiba ipo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ataenda kutufungua kwenye kila engo ya mtu aliyepitia hiyo changamoto. Amen. Simama hapo ulipo. Taomba waimbaji tafadhali. Tumwabudu Mungu. Damu ya Yesu inanena mema. Haijalishi wametamka matamko gani, lakini ipo damu inayofuta na ikishafuta inatamka mema kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Taimba damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatukomboa. Damu ya
Za kurudi kuketi. Mungu awabariki. Nyosha mkono wako hapo juu. Alafu nataka tunapokuwa tunaomba, unaomba kwa hasira, unaomba ukimaanisha kutoka ndani. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, chochote kisicho cha kimungu kilichowekwa ndani yangu kwa njia ya matamko katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kuanzia sasa, kuanzia sasa, matamko yote ya kishirikina yaliyotamkwa yakaambatanishwa na jina langu, na jina langu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninafuta hayo matamko, ninafuta hayo matamko, ninafuta hayo matamko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, yale matamko yaliyoleta mipaka kwenye maisha yangu ninafuta sasa, ninafuta sasa, ninafuta sasa, ninafuta sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale matamko yaliyosababisha nisisogee, nisikimbie, nisisogee, nisikimbie, kuanzia sasa ninafuta, ninafuta lile tamko lililoachiliwa juu ya ukoo mzima, juu ya ukoo mzima, kwamba ukoo wetu, ukoo wetu, ukoo wetu usisogee. Na mimi Bwana nikiwa ndani ya mmoja ya huo ukoo, limeniathiri leo hii, leo hii, leo hii, ninafuta hayo matamko, ninafuta hayo matamko, ninafuta hayo matamko, yale matamko yaliyoniweka kwenye cage, kwenye cage, kwenye gereza, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Leo hii, leo hii, ninafuta, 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 na ninatoka, ninatoka, ninatoka yale matamko yanayofanya nishindwe kuvuka eneo la mahusiano, eneo la mahusiano, eneo la mahusiano. Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, ninatoka, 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 ninatoka. Kila mtego wa kishirikina unaohusisha jina langu, ninautegua, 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 ninautegua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninautegua sasa, ninautegua sasa, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Yale matamko waliosema sitasogea na sitafanikiwa, ninategua, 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 ninategua kwa jina la Yesu. Sema mitego, mitego, mitego iliyopo sasa katika ulimwengu wa roho Inayosimamiwa na nguvu za giza, ile ambayo haijaninasa, ninategua, ninategua, ninategua kuanzia sasa, kuanzia sasa. Na ile iliyonishika, na ile iliyonishika ikaruhusu nguvu za giza zikaingia kwangu, zikaanza kunichelewesha. Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, mnaonichelewesha, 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 mnawekwa wazi, mnawekwa wazi, mnawekwa wazi, mnawekwa wazi, mnawekwa wazi, mnawekwa wazi, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, mnawekwa wazi, mnawekwa wazi, mnawekwa wazi, mnawekwa wazi. Nguvu zote za giza zilizoko ndani yangu, zilizoingia kwa lango la uchawi, mnawekwa wazi, mnawekwa wazi, mnawekwa wazi kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ule uchawi wa kwenye ukoo, ule uchawi wa kwenye ukoo, wa kwenye ukoo, taja ukoo wenu. Ule uchawi wa ukoo wa Kyando, wa ukoo wa kina Kyando, yale maneno walioyatamka kwenye ukoo wa kina Kyando, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninayategua, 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 ninayategua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu unaenda kuanza kunifungua na kila roho iliyohusika kupitia matamko kunichelewesha, kunichelewesha, kunichelewesha. Wamefunga miguu yangu, wameshika mwendo wangu, ila leo hii Bwana, leo hii Bwana ukahusike nao, wakapigwe Bwana, wakapigwe Bwana, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, tulia kimya. Kuna watu wengi sana wamechelewa, vitu haviendi, vinachelewa. Sio kwa sababu hawawezi kufanya, ni kwa sababu majina yao yalitamkiwa, yalitamkiwa, na kuna maroho yameshika miguu yao. Hakuna kitu wanakifanya kwa haraka, hakuna kitu wanakifanya kwa haraka, hakuna kitu wanakifanya kwa haraka. Yes. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa, upite kama moto, upite kama moto, upite kama moto. Yes, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita sasa, huo moto unapita sasa. Kuna watu ni kama minyororo imewafunga kwenye miguu, ni wazito, hata kufanya jambo ni wazito, kufanya maamuzi ni wazito, ni wazito, kila kitu, hakuna kinachoenda, hakuna kinachoenda. Haya, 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 huo moto unapita, ndo hao. Yes, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Ninaona hiyo minyororo kwenye miguu yako, hiyo minyororo iliyofungwa, hiyo minyororo iliyofungwa, hiyo minyororo iliyofungwa. Yes, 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 yes. Hakuna kinachoenda kwa haraka. Hiyo minyororo, hiyo minyororo, hiyo minyororo, hiyo minyororo, hiyo minyororo, hiyo minyororo. Yes, utaona kama miguu inawaka moto, utaona kama miguu inawaka moto, utaona kama miguu inawaka moto. Yes, ninaachilia moto kwenye kila aliyekanyaga hilo carpet sasa. Kila aliyekanyaga hiyo ardhi, huo moto upande kwenye hiyo minyororo, huo moto upande kwenye hiyo minyororo, huo moto upande kwenye hiyo minyororo. Yes, ndo hao, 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 ndo hao. Yes, unacheleweshwa, sio kwamba unachelewa, ila unacheleweshwa, unacheleweshwa. Ulitakiwa uwe kwenye karibu na hatima yako, kwenye hatima yako kabisa, lakini nguvu za giza zimekushikilia, Nguvu za giza zimekushikilia. Yes. Kwa ajili ya hayo matamko, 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 kwa ajili ya hayo matamko. Yes. Yes, kwa ajili ya hayo matamko, kwa ajili ya hayo matamko, hayo matamko. Wameshatamka, wamesema kwenye ukoo huo hakuna atakayekimbia. Kwenye huo ukoo hakuna atakayekimbia. Kwenye huo ukoo hakuna atakayekimbia. Wametamka hautakimbia, hamtakimbia. Yes, yes, yes. Yes, yes. Leo hii Bwana anakutoa kwenye huo ukoo. Bwana anakutoa kwenye huo ukoo. Bwana anakutoa kwenye huo ukoo. Yes. Ni hizo madhabahu. Yes. Madhabahu za nyumbani. Madhabahu. Madhabahu, yes. Ninaona tu nyumba nyingi za tembe. Nyumba nyingi za tembe. Kuna matamko yametamkwa kwenye madhabahu za kwenu huko, yakaambatanisha na jina lako. Hizo madhabahu za kwenu, hizo madhabahu za kwenu, hizo madhabahu za kwenu, kwamba hautasogea. Hizo madhabahu za kwenu, hizo madhabahu za kwenu. Yes. Hizo madhabahu, hizo madhabahu. Yes, kila aliyekuwa connected na hizo madhabahu. Kila aliyekuwa connected na hizo madhabahu, ninakuita kwa jina lako utoke kwenye hiyo madhabahu. Ninakuita, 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 ninakuita kwa jina lako. Ninakuita, ninakuita, ninakuita. Ninakuita kwenye hizo madhabahu. Ninakuita kwenye hizo madhabahu. Ninakuita kwenye hizo madhabahu. Kuna wengine mnawalaumu watu, mnafikiri kuna watu wana shida na nyinyi. Lakini ni hizo madhabahu, hizo madhabahu, hayo majina kwenye hiyo madhabahu yametamkwa maneno ya kichawi kwenye hizo madhabahu. Yametamkwa maneno ya kichawi kwenye hizo madhabahu. Yes. Hebu weka mkono kwenye kitovu. Maana nasikia tofauti zinasema hatumwachii, hatumwachii, hatumwachii. Huyu ni wa kwetu. Huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Huyu ni wa kwetu. Weka mkono kwenye hiyo kitovu. Kitovu ndo kinachotuunganisha. Yes. Nimeweka mkono wangu juu ya hicho kitovu chake. Nimeweka mkono wangu juu ya hicho kitovu. Yes. Hicho kitovu kiwe lango sasa. Moto upite kwenye hicho kitovu. Moto upite kwenye hicho kitovu. Moto upite kwenye hicho kitovu. Yes. Ni moto unapita kama mishale kwenye hicho kitovu. Kwenye hicho kitovu. Yes, ulipounganishiwa na madhabahu za kwenu. Ulipounganishwa na madhabahu za kwenu, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu. Yes, yes, kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu. Huo moto unapita, huo moto unapita. Huo moto unapita kwenye hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu ya kwenu. Huo mti ulio nyuma ya nyumba. Huo mti unaokushikilia ulioko nyuma ya nyumba. Haya, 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 haya. Huo moto unaenda. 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 Huo moto unaenda kwenye hiyo madhabahu ya kwenu. Kwenye hiyo madhabahu ya kwenu. Ninapeleka huo moto. Ninapeleka huo moto. Ninapeleka huo moto. Uchawi waliotamka wakasema hautafanya vitu kwa haraka. Wakasema hautafanya vitu kwa haraka. Na umekuwa unawaza lakini huwezi kufanya unachokiwaza. Umekuwa unajua unachotakiwa kufanya lakini hufanyi kwa sababu ya huo uchawi. Leo hii ninakutoa kwenye hiyo madhabahu. Ninakutoa kwenye hiyo madhabahu. Hayo mawazo aliyoweka Mungu ndani yako. Hayo mawazo aliyoweka Mungu ndani yako. Huo ukuu aliyoweka Mungu ndani yako. Ninakutoa kwenye hiyo madhabahu inakushikilia. Hiyo madhabahu inakushikilia. Ninakutoa huko, ninakutoa huko, ninakutoa huko, ninakutoa huko, ninakutoa huko. Ninakutoa kwenye hizo madhabahu. Yes. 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 Kuna watu 12, yes, wameshikwa na madhabahu za kwao. Wahudumu, nataka muwe macho. Hao ni watu ambao Mungu aliwaandaa kwa ajili ya kumtolea, lakini hawana chochote. Hawana chochote. Hizo madhabahu zimezuia wasimtumikie Mungu wa kweli. Kuna watu 12 huko nyuma. Kuna watu 12 huko Nyuma. Roho Mtakatifu popote walipo hao, haya, mmoja baada ya mwingine. Leo ndo siku yao, leo ndo siku yao ya kuchomoka, leo ndo siku yao ya kuchomoka. Yes, unachomoka, unachomoka, unachomoka. Wewe uliandaliwa kwa ajili ya ufalme, uliandaliwa kwa ajili ya ufalme. Wameshika fedha zako. Haya, toka, toka kwenye madhabahu. Unachomoka kwenye madhabahu, unachomoka kwenye madhabahu, unachomoka kwenye madhabahu, unachomoka kwenye madhabahu, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka, unachomoka. Yes, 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 yes. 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 Hao wako kwa ajili ya ufalme lakini wameshikiliwa. Wako kwa ajili ya ufalme lakini wameshikiliwa. Wamedesigniwa kwa ajili ya kupata hela, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini wameshikiliwa, lakini wameshikiliwa, lakini wameshikiliwa, lakini wameshikiliwa. Fedha zao zimekamatwa, fedha zao zimekamatwa. Madhabahu za kwao zinasema hatutawaachia, wamtumikie Mungu wa kweli. Leo hii Bwana anakutoa, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa kwenye hiyo madhabahu. Nyosha mkono kulia. Ukiwa umenyosha wewe tulia. Kuna sita wengine kwenye ile hilo kundi, kuna sita wengine. Kuna sita wengine wamebaki huko. Kuna sita wengine. Roho Mtakatifu pita sasa. Pita ujitwalie wa kwako. Pita ujitwalie wa kwako. Pita ujitwalie wa kwako kwa ajili ya kusupport kazi yako popote ulipo. Yes, huo moto unapita. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Yes, kuna mtu anasikia kichwa kinawaka moto. Yes, unafunguliwa, ndo wewe. Unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Yes, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. Ninaona moto unapita, watu wanatoka huko, watu wanatoka huko kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu. Yes. Wanatoka kwenye hizo madhabahu. Madhabahu za familia. Madhabahu ya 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 familia sio ya kwako. Madhabahu ya familia haitakiwi kukushikilia. Madhabahu ya familia inakuachia, ikuachie, ikuachie, ikuachie sasa. Ninakutoa huko, ninakutoa huko, ninakutoa huko uliko, ninakutoa huko uliko, huko, huko, huko uliko, kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu. Kwa jina la Yesu. Nataka ufuatilize hii sala. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ule uchawi uliofanyika ili nisishike fedha, ili nisitoke kwenye eneo la uchumi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi unaohusika na fedha zangu, na fedha zangu, na fedha zangu, na biashara yangu, na karia yangu, na uchumi wangu, uchawi huo ulionishika leo hii, leo hii, leo hii, wanaohusika, wanaohusika wakapigwe sasa, wakapigwe sasa, wakapigwe sasa, wakapigwe sasa. Walioshikilia uchumi wangu, walioshikilia uchumi wangu, wakapigwe sasa, wakapigwe sasa, wakapigwe sasa, wakapigwe sasa, wakapigwe popote, popote huu ushirikina ulipofanyika na ukanihusisha, na ukanihusisha, na nimekwama, ila leo nimejua, ila leo nimejua, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninatoka, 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 ninatoka kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako tu wa kulia, wa kulia tu peke yake. Nataka nidili na wale ambao uchumi wao umeshikwa. Yes. Kuna wengine unaweza ukafikiri unapata fedha, kumbe hata hizo unazopata si kile Mungu alichokikusudia. Nyosha tu mkono wako wa kulia.
Roho Mtakatifu. Yes. Kila mkono wa kulia ulionyanyuliwa na umeshikwa kwenye hilo uchumi, kwenye hilo eneo la uchumi, Roho Mtakatifu, kamata huo mkono sasa. Kamata huo mkono sasa. Kamata huo mkono sasa. Utashindwa kucontrol huo mkono. Kamata huo mkono sasa. Kamata huo mkono, mkono wote ambao umeshikwa kwenye uchumi. Kwenye uchumi ninakuruhusu sasa, anza kupita kuanzia mbele mpaka kule nyuma. Kuanzia mbele mpaka kule nyuma, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Yes, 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 yes. Wale wote ambao uchumi wao umeshikwa, wale wote ambao uchumi wao umeshikwa, wale wote ambao umeshikwa uchumi wao, shika mikono yao sasa, shika mikono yao sasa, shika mikono yao sasa, shika mikono yao sasa. Haya, anapita, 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 anapita. Utaona mkono unawaka moto. Utaona kama kuna mtu anautingisha huo mkono. Mwingine utaona kama mifupa inaungua. Yes, manake hapo unachomoka. Manake unachomoka, uko kwenye shida kwenye hilo eneo la uchumi. Uko kwenye shida kwenye hilo eneo la uchumi. Yes, Roho Mtakatifu pita. Kila mkono ulioshikwa, kila mkono ulionyanyuliwa juu, kila mkono ulionyanyuliwa juu, kila mkono ulionyanyuliwa juu. Haya, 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 haya. Haya, haya, haya. Haya, haya. Wako wapi wale waliotakiwa wamevuka mikoa, wamevuka nchi, wale ambao walitakiwa wawe mbali, lakini mikono yao imeshikwa? Mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Kamata hiyo mikono yao, kamata hiyo mikono yao, kamata hiyo mikono yao. Uchawi uliofanyika kwenye hiyo mikono, uchawi uliofanyika kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Kila uchawi uliofanyika kwenye hiyo mikono. Yes. Yes. Wengine hiyo mikono ikigusa, wanachokigusa lazima kiharibike. Lazima kitu kife. Lazima kitu kife kwa sababu ya kilichowekwa kwenye hiyo mikono. Haya, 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 haya. Popote walipo, popote walipo kwenye hiyo mikono yao, zile roho za mauti zilizowekwa kwenye hiyo mikono, roho za mauti zilizowekwa kwenye hiyo mikono, roho za mauti zilizowekwa kwenye hiyo mikono. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nataka unifuatilie hili. Alafu nitakupa nafasi ya kuomba kama dakika 10. Taomba kwenye ile eneo ambalo unahisi hapa nimeshikiliwa, alafu tunaenda kumaliza kwa maombi. Sema, E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Chochote kilichobaki kwenye mwili wangu, chochote kilichobaki ndani yangu, chochote cha kichawi kilichonishikilia leo hii, ikawe mwisho, ikawe mwisho, ikawe mwisho, ikawe mwisho. Mara hii tu Bwana, ukajitukuze, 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 ukajitukuze. Haya, nenda kwenye maombi, mwambie Bwana kwenye ile eneo unaohisi limepata shida, ile eneo ambao umeshikiliwa. Yes, nakupa dakika chache uombe, uombe. Fungua kinywa chako, tamka, tamka, tamka. Mwambie Mungu, upako wa mwisho unapopita, ukaniguse na kunifungua. Omba, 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 omba. Yuko Mungu ajibuye. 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 Omba, omba. Baada ya dakika chache tu nitayakutanisha hayo maombi yake na yule ajibuye maombi. Omba, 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 omba. Wapi unapotaka apite? Wapi unapotaka apite? Wapi unahisi kuna taa nyekundu zinawaka? Omba, omba, omba. Tuna dakika kama 5 zingine zimebaki. Tuna kama dakika 5 zingine zimebaki. Wapi unataka apite?
Wapi unataka apite? Wapi unataka apite? Yes, anakusikia. Anasema sikio langu si zito. Sikio langu si zito. Sikio langu si zito. Sikio langu si zito mpaka lishindwe kusikia. Sikio langu si zito mpaka lishindwe kusikia. Ndivyo neno lake linasema. Ndivyo neno lake linasema. Ndivyo neno lake linasema. Ndivyo neno lake linasema. Tuna dakika 3 za mwisho. Tuna dakika 3 zimebakia. Pray, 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 pray. Tuna hizo dakika 3 za mwisho za ushindi. Tuna dakika 3 za ushindi. Maana nitaruhusu huo moto upite hapo ulipoomba. Hapo ulipopeleka maombi yako, hapo hapo ndipo moto utakapopita. Ndipo moto utakapopita. Ndipo moto utakapopita. Yes. Mwambie, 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 mwambie. In Jesus name. Amen. Amen. Nyanyua tu mikono yako juu, alafu tulia kimya kabisa. Tukiomba yeye anasikia. Tamsi Mungu apite na ule moto lao. Sio ule moto wa kuunguza, ule moto lao. Hapo ambapo umeomba, na chochote kinachohusika hakitaweza kubaki kama kipo. Roho Mtakatifu. Samson akasema, mara hii tu Bwana, na mimi ninasimama kama kuhani wako kwa ajili ya watoto wako. Ninasema kwa mara hii tu, ninaomba ule moto lao, sio ule unaounguza, ule moto lao unaolamba, unaokula, ukamiminike kwa kila mmoja alichokiomba. Na kwenye hiyo engo ninakuruhusu sasa, kuanzia hapa mbele mpaka nyuma kule. Wewe tulia, tunyoshe hiyo mikono yako juu. Huwezi kuvumilia. Unapita pale pale ulipoomba. Pale ulipoomba. Pale ulipoomba ndio huo moto unapita sasa. Unakagua, unakagua. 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 Yes. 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 Pale ulipoomba. Pale ulipoomba ndio huo moto unapita. Unasafisha ile eneo kabisa. Unakula ile eneo kabisa. Yes. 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 Kuna mtu ulikuwa unaumwa upande wako wa kushoto kwenye tumbo, na ulikuwa ni uvimbe. It was a spirit. Unafunguka sasa. Huo uvimbe unaondoka sasa. Huo uvimbe unaondoka sasa. Huo uvimbe unaondoka sasa. Huo uvimbe unaondoka sasa.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Ninayeyusha huo uvimbe. Ninayeyusha huo uvimbe. Ninayeyusha huo uvimbe. Yes. Yes. Huo uvimbe unaondoka. Huo uvimbe unaondoka. Huo uvimbe unaondoka. Yes. Unaondoka, unaondoka, unaondoka. Unaondoka. Yes. Unaondoka. Unaondoka. Kuna mtu unapumua kama unapiga mluzi. Unajisiki kama una asthma, it's a spirit. Hilo pepo limekaa kwenye hicho kifua. Ninavyoanza kuzungumza tu hivi kifua chako kimeanza kubana. Yes, hilo spirit inaondoka, inakuachia. Out! Wewe pepo la asthma, unaondoka kwenye hicho kifua. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Chomoka kwenye hicho kifua. Yes. Yes. Chomoka kwenye hicho kifua. Chomoka kwenye hicho kifua. Chomoka kwenye hicho kifua. Mwachie. Achie sasa. Achie sasa. Hakuna asthma tena kwake. Hakuna asthma tena kwake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Yes. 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 Natangaza uzima juu yako. Natangaza uzima juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kuna mtu goti lake linaponywa sasa. Yes. Goti. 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 Goti lako linaponywa. Goti lako linaponywa. Goti lako linaponywa. Goti lako linaponywa. In Jesus' mighty name. Receive your healing. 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 In Jesus' mighty name. Hicho kichwa upande mmoja sio kipanda uso. Ni spirit hiyo. Kuna wakati unahisi kama kuna kitu kinatembea kichwani. Upande mmoja kinakuwa kinatembea kichwani alafu unasikia maumivu makali. Yes. I declare your healing right now. I declare your healing right now. I declare your healing right now. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uponyaji ukawe halisi sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Kila nilichokiomba siku ya leo, kila nilichokiomba siku ya leo, nikaone matokeo. Nikaone matokeo. Nikaone matokeo. Nikaone matokeo. Nikaone matokeo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote kilichoharibiwa kwa matamko ninatengeneza sasa. Kwa matamko. Kwa matamko nitafanikiwa. Nitafanikiwa. Nitakuwa na spidi. Afya yangu itakuwa njema. Sitapungukiwa. Nitakuwa kiroho. Mungu, nitaona divine helpers. Nitaona divine helpers. Nitasimamisha biashara. Nitapanda cheo. Nitapata kazi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila kilichokuwa kimetamkwa nina reverse sasa. Nina reverse sasa. Nina reverse sasa. Nina reverse sasa. Waliotarajia uharibifu wakaone mafanikio. Wakaone mafanikio. Jina langu Ninaliunganisha na kibali, na kibali, na kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, uchawi wa kule nyumbani kwetu hauna nafasi tena, hauna nafasi tena, hauna nafasi tena. Chochote walichokiachia hakina madhara tena. Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umefanya. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia kwa makofi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Bado hayatoshi. Bado hayatoshi. Bado hayatoshi. Bado hayatoshi. Bado hayatoshi. Shangilie zaidi. Shangilie zaidi. Kuna vingine vimeteguliwa hata hujajua. Shangilie kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wote ambao walipata shida siku ya leo, kwa wale ambao wamepata nguvu ya kuinuka, Jumamosi tutakuwa tuna service nzuri sana. Amen. Kwa jitahidi sana Jumamosi mapema kabisa, fike kuanzia saa 4, disciple watakuwepo, watakusikiliza, alafu maombezi yataendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Chukua sadaka yako hapo ulipo. Wakati mtumishi wa Mungu Kishimbo anakuja, tutaombea sadaka, alafu ataenda kuahirisha pia ibada yetu ya leo. Amen. Chukua sadaka yako. Kisha chukua sadaka yako. Nitaomba tu usimame kwa heshima, mheshimu Mungu. Alafu funika macho yako. Mtumishi wa Mungu ataenda kuomba, alafu tutatoa sadaka. Usiondoke kabla mtumishi wa Mungu hajaahirisha. Amen. Amen. Karibu.